Naitwa Simon Lwaho, ni mkaguzi wa mazingira ya kazi pamoja na afisa mafunzo kutoka OSHA, yani Wakala wa Afya na Usalama Mahala pa Kazi. Kama wakala tumekuja kwenye maonyesho haya ya Sabasaba kwa ajili ya kueleza huduma ambazo tunazitoa kwa wadau wetu. Ifahamike kwamba usimamizi wa masuala ya afya na usalama sehemu za kazi unahusisha wadau wakuu watatu muhimu, ambapo mdau mkubwa namba moja ni serikali, mdau wa pili ni mwajiri au mmiliki wa eneo la kazi, lakini mdau wa tatu ni mfanyakazi mwenyewe. Kwa hiyo hawa wadau wawili ambaye ni mwajiri pamoja na mfanyakazi ndio hasa tuliokuwa tumewalenga kukutana nao katika maonyesho haya kuwaeleza nini OSHA tunafanya. Labda kwa haraka haraka mambo ambayo tumejaribu kutoa elimu kwa wadau wetu ni huduma tunazozitoa kama taasisi, ikiwemo moja, huduma kubwa ya mafunzo. Wakala wa Afya na Usalama una jukumu kubwa la kutoa mafunzo mbalimbali ya afya na usalama, ambapo mafunzo haya yanasaidia kuwajengea uwezo wa waajiri, yanasaidia kuwajengea uwezo wafanyakazi kukabiliana na hatari mbalimbali za afya na usalama ambazo zinawazunguka. Kwa hiyo mbali na huduma ya mafunzo ambayo tunaitoa OSHA kama wakala pia tunatoa huduma ya ukaguzi, na ukaguzi huu huwa umejikita kwenye kubaini mapungufu ya kiusalama. Wakala huu huwa umejikita kwenye kutambua hali hatarishi na mazingira hatarishi yanayokuwepo kwenye maeneo ya kazi, ambapo kwa aina moja au nyingine yanaweza kuchangia kutengeneza ajali, yanaweza kuchangia kutengeneza magonjwa, kutengeneza ulemavu, wakati mwingine hata kutengeneza vifo kwenye maeneo ya kazi. Kwa hiyo kimsingi OSHA tuna jukumu hilo kubwa la kiukaguzi, ambapo hapa huwa pamegawanyika katika maeneo mbalimbali ya kiukaguzi. Moja, huwa tunakuwa na ukaguzi wa jumla, ambapo ukaguzi huu wa jumla huwa unalenga kutathmini ufanisi wa mifumo ya kusimamia usalama na afya kule kwenye maeneo ya kazi. Lakini ukiacha eneo hili la ukaguzi wa jumla, huwa tuna kaguzi maalum za kitaalamu ambazo zenyewe pia hugawanyika kwenye maeneo mbalimbali. Moja, ukaguzi wa mazingira ya kazi, ambapo kimsingi ukaguzi huu wa mazingira ya kazi huwa unalenga kwenda kutathmini vihatarishi au hatari za kimazingira ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza kuathiri afya ya mtu. Ifahamike kwamba mazingira ni mjumuisho wa vitu vyote vinavyotuzunguka. Huku kazini mazingira tunayoyafanyia kazi yanaambatana na hatari nyingi. Kwa hiyo zile hatari zisipodhibitiwa, basi zinaweza kumfanya mfanyakazi akaugua au akaumia. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuweza kutathmini yale mazingira, kuyatambua yana hatari zipi, kupima kwa kutumia vifaa vyetu vya kitaalamu ambavyo tumekuja navyo Sabasaba hii kwa ajili ya kutolea elimu kwa wadau wetu na kushauri ni mbinu zipi wanazoweza kuzichukua kama tahadhari ya kujikinga na hizo hatari. Lakini sambamba na hilo, huwa tuna kaguzi maalum za mitambo hatarishi ikiwemo zana za kunyanyulia mizigo na mitambo inayooperate katika mgandamizo mkubwa wa hewa. Mitambo hii wakati fulani fulani imekuwa ni vyanzo vya ajali kwenye maeneo ya viwanda na maeneo mbalimbali ya kazi. Kwa pia tuna jukumu hilo muhimu OSHA kwa ajili ya kuikagua mara kwa mara ili tujiridhishe usalama wake kule ambako inatumika. Lakini sambamba na hilo huwa tuna jukumu lingine la kiukaguzi kwa maana ya kukagua shughuli za majenzi, kukagua shughuli za majengo. Eneo lingine la kiukaguzi ni eneo la umeme ambapo mtaalamu mwenzangu atalieleza kwa kina vizuri, na eneo la mwisho ni la kiukaguzi ni eneo la upimaji afya ambalo pia wataalamu wenzangu watalieleza vizuri. Labda tu kwa kumalizia, huduma nyingine ambayo kama wakala tunaitoa ni huduma ya uchunguzi wa ajali. Ifahamike kwa faida ya wanaotusikiliza, wanaotutazama wote kwamba eneo lolote lile la kazi ambalo litatokea, litatengeneza tukio au ajali, ajali ile itatakiwa kuripotiwa kwa mkaguzi mkuu wa OSHA, na baada ya kuripotiwa itatakiwa kufanyiwa uchunguzi. Na watu wasio na wasiwasi, uchunguzi huu haulengi kutafuta nani mchawi, isipokuwa uchunguzi huu unalenga kubaini nini chanzo cha ile ajali, na tunaamini chanzo hicho tukikidhibiti, basi ajali ya mtindo huu haiwezi kujitokeza tena. Na mwisho tunafanyaje sasa ili kuweza kutoa hizi huduma ambazo nimezitaja kwenye maeneo ya kazi? Ni kupitia usajili. Kwa hiyo pia ni wito wetu kwa wadau wetu wote wanaotutizama, lakini pia ni wito ambao tulikuwa tunautoa kwa watu wote waliokuwa wanatembelea bandani kwetu kuhakikisha moja, wanasajili maeneo yao ya kazi ili litambuliwe kwenye rejista ya mkaguzi mkuu wa OSHA, Hatimaye lianze kupokea huduma zetu za afya, huduma za usalama na afya sehemu za kazi. Na mwisho ifahamike pia, kutosajili eneo lako la kazi ukiwa unaliendesha bila kulisajili unatenda kosa kwa mujibu wa sheria. Asante sana.
Kwa jina naitwa Engineer Maria Ndaskoi. Mimi ni mkaguzi wa usalama wa mifumo ya umeme katika taasisi ya OSHA. Tunaposema usalama wa mifumo ya umeme, tuna maana kwamba mfumo wa umeme umetengenezwa kwa kufuata vigezo na kanuni za kiusalama. Katika kaguzi ambazo tunazifanya taasisi ya OSHA, ukaguzi wa usalama wa mifumo ya umeme ni mmojawapo. Na tunachokagua ni kujihakikishia kwamba mfumo ule umetengenezwa kwa kufuata vigezo vya kiusalama. Vifaa vinavyokuwepo mbele yako hapa ndio tunatumia kwenda kupima mifumo ya umeme ili kubaini kuna hitilafu gani katika mfumo ule katika sehemu ya kazi. Kifaa hiki nilichokishika kinatumika kupima mfumo wa ukinzani. Mfumo wa ukinzani ni mfumo ambao ni muhimu sana katika mifumo ya umeme, ambao inasababisha, huu ni mfumo ambao utamwezesha mtumiaji wa umeme kuwa salama. Lakini pia mbali na mfumo wa ukinzani, tunapima pia upotevu wa umeme katika eneo la kazi, kwamba mwekezaji anapoteza umeme kiasi gani. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kwa kufanya ukaguzi za mifumo ya umeme katika maeneo ya kazi, kwa sababu pia inamwezesha mfanyakazi kuwa katika eneo salama, anapata morali wa kuja kufanya kazi kwa sababu anajua na kwenda kufanya kazi sehemu ambayo ni salama. Na kama mnavyojua, umeme ukiwa na dosari, basi utakapompata mfanyakazi ama mtumiaji wa umeme, ni papo kwa papo matokeo yake yanaonekana na ni hatari zaidi. Kwa hiyo tunapofanya kaguzi hizi ni kujihakikishia mwekezaji yupo na mifumo ya umeme ambayo ni salama kwa wafanyakazi, lakini pia inamwokoa yeye kupoteza umeme, kwa sababu mifumo isipokuwa salama kama tulivyosema kwamba inasababisha upotevu wa umeme. Kwa hiyo itamsaidia yeye kupata faida zaidi.
Naitwa Dr. Delina Kaijage, ni mkaguzi wa afya katika taasisi ya OSHA. OSHA imegawanyika katika kama wakala wa usalama na afya mahali pa kazi. Kwa wenzangu wametoka kuelezea upande wa usalama, nami nitaelezea kidogo kuhusu afya. Kwenye kitengo cha afya tunakuwa tunahusika na magonjwa kazi, ambapo tunakuwa tunatembelea maeneo mbalimbali na kukutana na wafanyakazi. Pia tunapitia changamoto ambazo zinakuwa zinawasumbua katika kazi ambazo zinahusika hasa hasa kiafya. Katika hali hiyo tunakuwa tunafanya vipimo mbalimbali tunapokuwa tunakutana. Mara nyingi inakuwa inategemea na mazingira ya kazi ya mfanyakazi. Kwa mfano, mashine yetu ya kwanza hapa ni mashine ambayo tunatumia kwenye kupimia macho kwa umbali wa mita 6, ingawa mashine hii ina uwezo pia wa kufanya parameters zaidi ya 15. Ina maana hivyo ni vipimo mbalimbali ambavyo vinategemea kuangalia mwanga, kuangalia usiku, kuangalia upeo, kuangalia umbali pia. Zaidi ya hapo pia tuna mashine ya pili ambayo inahusika na kipimo cha masikio, kwa sababu katika mazingira ya kazi wafanyakazi wanakuwa kwenye sehemu zenye makelele mengi ambayo inakuwa inaathiri usikivu wao. Kwa pia katika vitengo hivyo vya kazi tunakuwa tunaangalia progress ya afya yake kutokana na sehemu anayofanya kazi. Mashine inayofuata hapa ni mashine ya kupima mapafu, uwezo wa mapafu, kwa sababu katika hali hiyo kuna vumbi ambayo inakuwa inaonekana katika mazingira ya kazi, na pia kuna makampuni mengine yanakuwa yanahusika na kemikali ambazo pia zinakuwa zinasumbua mapafu. Hivyo tunakuwa tunatumia mashine hii hapa pamoja na vitu hivi ili kuweza kuangalia upimaji wa mapafu unakuwaje, na pia tunaweza tukapima pressure. Pia tunajihusisha na hali lishe ya mfanyakazi, kwa sababu kila kazi inategemeana pia na uwezo na nguvu ya mfanyakazi.
OSHA, kazi salama, maisha salama.